Kama tunavyojua hivi sasa bwana, kinachoendelea duniani kote, akili, macho na masikio yote yako pale mjini Qatar. Kombe la dunia linaendelea kurindima pale Qatar. Sasa ni kawaida kila wakati wa mapumziko basi au kabla mechi haijaanza watu wako uwanjani, ngoma zinapigwa, ngoma zinalia. Kama tunakumbuka juzi tu hapa Calm Down ya kwake Rema ililia pale kipande cha Qatar wakati watu wameenda mapumziko, ni sote wamejiacha pale wanasubiria game iendelee, ngoma zinalia, DJ ana play magoma makali. So Calm Down ya Rema ilikuwa imelia. Nao kinacho trend sasa pale mjini Qatar baada ya hizi ngoma kuwa zinalia za Kiafrika pale Qatar, bwana, ngoma ya kwake Harmonize TZ, amaanisha Konde Boy himself, Ameloa, na yenyewe imepata nafasi ya kusikika au imelia Qatar au imewapa furaha watazamaji wa soka pale nchini Qatar. Wakati ngoma inapigwa kama unavyosikia, nitakuacha usikie, ni crowd inapiga kelele, watu wanafurahia, wanaenjoy mziki mzuri wa kwake Harmonize. Ngoma inaitwa Ameloa. Unatamani ngoma msanii gani mwingine ipigwe pale mjini Qatar tuisikie, au unafikiri ngoma ya nani ikipigwa mjini kutachafuka sana? Nifahamishe hilo jambo kwenye upande wa comment hapo mjini YouTube. Andika Kaje TV, twenzetu pa YouTube tudondoka na comment yako. Twende mjini Instagram @kaje_tv, alafu tuambie wewe unatamani ngoma ya nani mwingine kutoka Bongo Tanzania ilie pale mjini Qatar. Lakini pia ngoma hizi kulia pale Qatar, unafikiri kuna kitu kinachangia kwenye game? If yes or no, tell us. Lakini pia ngoma hizi kulia Qatar za kibongo inamaanisha kwamba muziki wetu umeenda viral au ni kawaida tu kwa sababu ngoma za watu wengine zimelia? Yo, achenyeshe.